Hii ni Tenda Radio.
Imepewa nguvu na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA.
Tenda Radio. Ramani ya fursa za zabuni.
Ni utamaduni wetu kutakiana heri kwenye kila jambo. Basi na mimi nakutakia heri ya mwaka mpya wa fedha 2024-2025. Kwa lugha ya kigeni niseme Happy Financial Year. Karibu kwenye sehemu ya 6 ya Tenda Radio kupitia frequency ya radio ulioizoea. Kikubwa ni kwamba serikali imeuanza mwaka huu wa fedha ikifanya mageuzi makubwa kwenye sekta ya ununuzi wa umma kwa kuitambulisha sheria mpya ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 na kanuni zake za mwaka 2024 ambayo tayari imeanza kutumika. Sheria hii mpya ndiyo itakayotoa mwongozo wa jinsi ambavyo zaidi ya 70% ya bajeti ya serikali itakavyotumika kupitia michakato ya zabuni za umma maarufu kama tenda za serikali, na ni kwa njia moja tu kupitia mfumo wa NeST. Hadi sasa mikataba ya zaidi ya shilingi trilioni 5.4 imetolewa kwa wazabuni. Jisajili sasa kupitia nest.go.tz ili uwe mmoja kati ya wafaidika. Mimi ni Sonata Nduka mwenye furushi la fursa, mwandaaji ni Joseph Muhozi na msimamizi ni Remija Salvatori. Na leo tunaziperuzi kurasa za sheria mpya ya ununuzi wa umma, na mgeni wetu ambaye tuko naye studio ndiye msimamizi wa sheria hii ya ununuzi wa umma.
Ndugu wasikilizaji, ninaitwa Paul Kadushi, ni mkurugenzi wa huduma za sheria PPRA. Niwakaribishe sana kwenye Tenda Radio.
Karibu sana mkurugenzi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Tukirejea tutazungumza kwa kina.
Unasikiliza Tenda Radio. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atafungua kongamano la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki, East African Public Procurement Forum, litakalofanyika Septemba 9 hadi 12, 2024 jijini Arusha. Ngoja nifafanue. Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA inawaalika viongozi na watumishi wa taasisi za umma, taasisi binafsi, wazabuni na wananchi kwa ujumla kushiriki kwenye kongamano la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki litakalofanyika Septemba 9 hadi 12, 2024 katika ukumbi wa AICC jijini Arusha. Kongamano hili litahudhuriwa na washiriki kutoka nchi zaidi ya 7 za Afrika Mashariki na nchi nyingine nje ya jumuiya hiyo. Kauli mbiu ni Digitalization for Sustainable Public Procurement. Mgeni rasmi katika kongamano hili ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kupitia kongamano hili, wataalamu wa ununuzi na ugavi watakaohudhuria watapata CPD hours inayotambuliwa na Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi PSPTB. Kushiriki, jisajili kupitia tsms.ppra.go.tz. Kwa maelezo zaidi, ikiwa ni pamoja na kuwa sehemu ya wadhamini, wapigie PPRA kupitia 026 29 63 854 au barua pepe dg@ppra.go.tz.
Mifumo yetu ya TEHAMA isomane.
Asante mama kwa kujenga mfumo wa NeST. Tukutane Arusha, tuzungumze ununuzi wa umma kidigitali. Unasikiliza Tenda Radio.
Hakikisha unajisajili kwenye mfumo wa NeST kupitia nest.go.tz ili uweze kuwa sehemu ya wazabuni na upate tenda za serikali kwa haki na usawa ukiwa na vigezo. Lakini hayo yote yanafanyika kupitia sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023. Ni sheria mpya hii. Na kama alivyojitambulisha hapo awali, niko na mkurugenzi wa huduma za sheria wa PPRA, wakili msomi Paul Kadushi. Mkurugenzi, kwanza tueleze kwa ufupi, kwa nini tuwe na sheria mpya ya ununuzi wa umma na maeneo gani yamebadilika kutoka kwenye ile sheria iliyofutwa, yaani sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2011?
Kimsingi pamekuwa na malalamiko mbalimbali. Wengine wanasema serikali inanunua bidhaa, huduma mbalimbali, lakini na miradi mbalimbali ya ukandarasi kwa bei kubwa kuliko bei ya soko. Lakini pia pamekuwa na usimamizi dhaifu wa mikataba, changamoto mbalimbali zinazohusiana na utaratibu wa force account kwa maana ya ununuzi wa umma unaotumia rasilimali za ndani. Lakini pia pamekuwa na changamoto ya kutokuwepo na ufungamanishaji wa mnyororo mzima wa ugavi. Lakini pia ilionekana kuna changamoto, taasisi zile zinazojiendesha kibiashara zilikuwa zinatumia utaratibu sawa na taasisi nyingine za umma ambazo kimsingi sio za kibiashara, ambazo Yale malengo yake ni kutoa huduma, mathalan halmashauri zetu na taasisi nyingine ambazo kimsingi zinatoa huduma. Kwa hiyo ilionekana ipo haja ya taasisi za kibiashara kupewa au kuwekewa utaratibu mahususi. Lakini lingine kubwa ambalo pia ni muhimu kulisisitiza, palikuwa pia na mianya katika masharti yanayohusu matumizi ya mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa umma. Sheria iliyokuwepo ilikuwa haijaweka ulazima kwa matumizi ya mfumo. Kwa hiyo hii ilisababisha taasisi nunuzi nyingi kufanya ununuzi nje ya mfumo, lakini kwa sheria mpya sasa imekuwa ni sharti la lazima kwa taasisi nunuzi kutumia mfumo wa kielektroniki katika kufanya ununuzi wa umma, na yeyote ambaye anakiuka sheria imetamka bayana kwamba atakuwa ametenda kosa la jinai, na anapotiwa hatiani mhusika basi atapewa adhabu kali. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya masuala muhimu ambayo yalizingatiwa, ambayo yalichagiza kutungwa kwa hii sheria mpya namba 10 ya mwaka 2023.
Kuna hili swala la kuwalinda na kuwakuza wazabuni wa ndani ya nchi. Swala hili limezungumzwa sana na wadau huko nyuma. Kwenye hii sheria mpya limewekwaje?
Kile kiwango cha thamani kimepandishwa kwa kiasi kikubwa sana. Zabuni yoyote ambayo thamani yake ni bilioni 50 kushuka chini, zabuni hizo zote sasa zimetengwa kwa wazawa, na kampuni za kigeni hazitaruhusiwa kushiriki katika zabuni hizi. Upendeleo katika ngazi ya mikoa, tunasema basi huo ukiwa katika eneo fulani unufaike na shughuli za kiuchumi zinazofanyika katika eneo hilo. Endapo kampuni ya ndani itaona kuna mradi ambao ni mkubwa, upo mwanya wa kampuni ya ndani kuingia ubia na kampuni kutoka nje. Kampuni kiongozi itakuwa ni kampuni ya ndani itakayokuwa ndio inaingia mkataba na serikali kwenye masuala ya malipo, yenyewe ndio itailipa kampuni ya kigeni.
Hivi mna imani kiasi gani na uwezo wa wazabuni wa ndani kufanya tenda za hadi bilioni 50 ambazo umesema hazipaswi kupewa wazabuni wa nje?
Kimsingi sasa hii tunasema ni imani ambayo imetolewa kwao. Ni wajibu sasa wa kampuni za ndani kutekeleza wajibu wake ipasavyo, na ni matumaini yangu kwamba hawatamwangusha Mheshimiwa Rais pamoja na adhima ya serikali ya awamu ya 6 kuhakikisha kwamba nia hii njema ambayo imeonyeshwa kwao hawaitumii vibaya. Kwa hiyo nitoe rai kwa niaba ya mkurugenzi mkuu kuwakumbusha taasisi hizi, kampuni za ndani kweli kutekeleza miradi kwa uaminifu, kwa uadilifu, lakini pia ile sensi ya uwajibikaji na kuhakikisha kwamba kuna thamani ya fedha.
Sawa. Huko mtaani tukizungumzia ununuzi wa umma, yaani tenda za serikali, wengi wanaamini kuna upigaji, rushwa na udanganyifu. Hii sheria mpya ya ununuzi wa umma ina utatuzi wa haya?
Ndugu mtangazaji, niseme tu kwamba moja kati ya eneo ambalo serikali imelifanyia kazi kubwa katika sheria hii ni kuziba hii mianya ya rushwa, mianya ya upendeleo. Sasa hivi ununuzi wote lazima ufanyike ndani ya mfumo. Kila mtu anaona, sisi PPRA tunaona, kila sekunde tunaweza kuona hatua ya kila mchakato wa kila zabuni katika taasisi nunuzi yoyote. Kwa hiyo ule uwazi umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Masuala ya kukutana na kubagain 10% sasa yataenda kwa historia, kwa sababu mfumo wenyewe utakuwa unachakata na yule ambaye atakuwa na bei nzuri ndiye atakayepata zabuni.
Alafu kuna hili swala, Mkurugenzi Kadushi. Kila mwaka wananchi wanasikia kwenye ripoti kwamba kuna ubadhirifu, lakini baada ya hapo wananchi hawaoni hatua za kisheria dhidi ya hawa wahusika. Kwenye hii sheria mpya ya ununuzi wa umma kuna adhabu zimewekwa?
Zipo. Kimsingi sheria hii imeweka adhabu kali katika masuala mbalimbali. Yapo makosa mapya ambayo hayakuwepo katika ununuzi wa umma ambayo yamefanywa kuwa ni makosa mapya. Mathalan kufanya ununuzi nje ya mfumo sasa ni kosa la jinai, kutozingatia masharti yanayohusiana na upendeleo wa ndani, lakini pia makosa mbalimbali kama kufanya ushawishi usiostahili kwa watumishi wa serikali, wa taasisi nunuzi, PPRA na ile mamlaka ya rufaa za zabuni imekuwa nayo ni kosa la jinai. Adhabu ambazo zimewekwa ni adhabu za vifungo, faini isiyopungua milioni 10 au kifungo kisichopungua miaka 7 au vyote viwili. Mtumishi yote wa umma atakayekiuka sheria hii, sheria hii imetamka bayana kwamba pamoja na adhabu hiyo ya kifungo na faini, mahakama itatoa amri kumwelekeza mtu huyu aweze kulipa fidia ya hasara ambayo ameisababishia serikali. Sasa upo uwezekano mtu akasema sina hela ya kulipa. Sheria imeipa fursa mahakama kutoa amri ya kutaifisha mali za mtumishi husika kufidia hasara ambayo ameisababishia serikali. Kuna kitu kinachoitwa bei kikomo. Kwa hiyo bidhaa ambazo zitakuwa zimewekewa ukomo wa bei, Ikatokea mtumishi wa umma, afisa masuhuli au mtu wa kitengo cha ununuzi au idara tumizi zikafanya ununuzi unaozidi bei kikomo ambayo imewekwa na PPRA, sheria imetamka bayana kwamba ile tofauti ya bei huyu mhusika atawajibika kuilipa mwenyewe binafsi. Tumejipanga kutekeleza kwa ukamilifu sheria hii, na nitoe rai kwa wananchi, kwa taasisi nunuzi, kwa wazabuni kuzingatia sheria.
PPRA wamepewa nguvu kiasi gani kwenye hii sheria mpya?
PPRA imepewa mamlaka mapya kadhaa. Tumepewa mamlaka au jukumu jipya la kusimamia mnyororo wa ugavi. Sehemu ya majukumu haya yalikuwa yanaangukia katika sheria ya fedha za umma, sasa ameletwa PPRA kusimamia kama mdhibiti. Lakini pia tumeongezewa lengo kuhakikisha masharti ya upendeleo ndani yanatekelezwa. Lakini pia sheria imetupa mamlaka ya kuandaa bei kikomo kwa kadri ambavyo tutaona inafaa. Hatutaanza kwa bidhaa zote, tutaanza taratibu. Pia mamlaka mengine ambayo PPRA ilikuwa nayo kwenye sheria iliyofutwa pia yameendelea kuwepo ili kuhakikisha kwamba ununuzi wa umma unadhibitiwa ipasavyo.
Tumekuwa na muda mzuri sana na mkurugenzi wa huduma za sheria wa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA, Wakili Msomi Paul Kadushi. Mkurugenzi, karibu tena Tenda Radio.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Sawa, tuwasikilize pia wadau muhimu wa ununuzi wa umma kutoka taasisi nunuzi, wao wameipokeaje sheria hii mpya?
Kwa majina naitwa Emmanuel Urembo, ni mkuu wa ununuzi wa mamlaka ya leseni inaitwa BRELA, na pia ni mwenyekiti wa chama cha wataaluma wa ununuzi na ugavi APSP. Sheria hii nimeipokea vizuri sana kwa sababu kubwa moja. Kwa mara ya kwanza kwa Tanzania, sheria hii sasa ndio imetoa mawanda mawili ya sehemu ya ugavi na sehemu ya ununuzi. Kwa hiyo kwenye chama changu wanachama wote sasa hivi wamehusishwa kwenye sheria moja. Kwa hiyo sheria hii kwa kiasi kikubwa, kwa sababu pia imeleta uwajibikaji zaidi, kwa sababu imejaribu kuweka mamlaka mengi tuyafanye sisi wenyewe watu wa ugavi pamoja na maafisa masuhuli. Na lingine, sheria hii imeweka uwazi zaidi katika matumizi mazima ya utaratibu wa kununua vifaa na huduma mbalimbali.
Naitwa Hiltrudis Jisenge, ni mkuu wa kitengo cha ununuzi toka EWURA. Sheria hii ya manunuzi mi naiona ni nzuri, imeboresha maeneo mengi sana na itaendelea kuboresha utendaji kwa kuwa imeboresha maeneo ya muda unaotumika kwenye mchakato, kuwapatia upendeleo Watanzania kwa maana ya makampuni, zitaweza kuongeza ajira kwa Watanzania na kuleta tija zaidi.
Unasikiliza Tenda Radio.
Kama ilivyokuahidi, Joseph Muhozi tayari yuko hapa.
Naam.
Hebu tuambie kunani kwenye mfumo wa NeST leo?
Nimedodosa kidogo tu kwenye mfumo wa NeST kupitia nest.go.tz na mimi naona kuna zabuni zaidi ya 487 kwa ajili yako Mtanzania, na hii ni kwa leo tu. Kama kawaida, naomba ni peruzi mbili ambazo ziko hapa karibu yangu. Mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, yani PSSSF, wanahitaji jumla ya kompyuta mpakato 8. Unaweza kuwauzia kupitia mfumo wa NeST pekee, na dirisha la kuwasilisha zabuni yako linafunguliwa Julai 12 mwaka 2024 na mwisho wa kuwasilisha ni Julai 19 mwaka 2024 saa 4 kamili asubuhi. Bohari ya dawa MSD wao wametangaza tenda ya huduma ya usafi katika ofisi ya kanda ya Dodoma. Maombi yawasilishwa kupitia mfumo wa NeST kuanzia Julai 17 mwaka 2024 na mwisho ni Julai 18 mwaka 2024. Zingatia muda ni saa 8 kamili mchana. Nikufahamishe tu kuwa hadi Julai 14 mwaka 2024 mikataba ya zaidi ya shilingi trilioni 5.8 imekwisha tolewa kwa wazabuni kupitia mfumo wa NeST, na bado zinaendelea kutolewa fursa kibao kupitia mfumo huu wa NeST kwa mwaka huu wa fedha ukiwa mpya kabisa 2024 2025. Jisajili sasa, naomba zabuni kupitia nest.go.tz. Ukikidhi vigezo, ndugu yangu, utapewa kazi. Itekeleze kwa uaminifu na kwa uzalendo. Ni hayo tu kwa leo. Mimi naitwa Joseph Muhozi, endelea kusikiliza Tenda Radio.
Unasikiliza Tenda Radio.
Kesho yetu inategemea tunachofanya leo, anasema Mahatma Gandhi, baba wa taifa la India. Hakikisha unajisajili kwenye mfumo wa NeST leo ili kesho ufaidi matunda ya upendeleo uliowekwa kwenye sheria mpya ya ununuzi wa umma. Unaweza kusikiliza mfululizo wa vipindi hivi mtandaoni YouTube, Boomplay, Audiomack, Instagram pamoja na Facebook. Tafuta Tenda Radio TZ. Subscribe na kisha toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, nasi tutayafanyia kazi. Leo tulikuwa na mkurugenzi wa huduma za sheria wa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA, wakili msomi Paul Kadushi, tukifungua kurasa za sheria mpya ya ununuzi wa umma. Mwandaaji ni Joseph Mohozi, msimamizi ni Remija Salvatori na mimi ni Sonata Nduka.
Tenda Radio.
Imepewa nguvu na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA.